Breaking news kutoka Tanzania, habari ambayo sio nzuri. Inaripotiwa kuwa na visa 88 hadi sasa, lakini pia vifo 4 vimeripotiwa kutokea kutokana na ugonjwa wa COVID-19. Kwa mujibu wa sampuli zilizopimwa katika maabara ya taifa ya afya ya jamii tarehe 14 na tarehe 15 April 2020, wizara inatoa taarifa ya uwepo wa wagonjwa 29 waliothibitika kuwa na ugonjwa wa corona nchini. Wagonjwa hawa wote ni Watanzania na kati yao 26 wapo Dar es Salaam, wawili wapo Mwanza na mmoja yupo Kilimanjaro, na wote wanaendelea na matibabu chini ya uangalizi wa wataalamu wa afya. Ufuatiliaji wa watu waliokuwa karibu na wagonjwa hawa bado unaendelea. Hivyo hadi kufika leo jumla ya watu 88 wamepata maambukizi ya COVID-19 nchini kutoka 53 tuliowatolea taarifa hapo awali. Ongezeko hili la wagonjwa linajumuisha wagonjwa wapya 6 waliotolewa taarifa na Waziri wa Afya wa Zanzibar mapema leo tarehe 15 Aprili 2020. Aidha, wagonjwa waliopona hadi leo ni 11. Vifo vilivyotokana na COVID-19 nchini ni 4. Serikali inaendelea kuwataka wananchi kuchukua tahadhari ya kujikinga na ugonjwa huu kama tunavyowapatia taarifa na elimu mara kwa mara kupitia njia mbalimbali. Katika kipindi hiki ni muhimu kwa wananchi kuepuka misongamano na mikusanyiko isiyokuwa na lazima. Aidha, ni wasihi wananchi kuacha kutoa taarifa za upotoshaji kuhusu ugonjwa huu kwa kuwa zinaweza kuzua taharuki kubwa katika jamii.